Mumeo katukopa, hajarejesha mwezi wa pili. Simu yetu hapokei. Yuko wapi?
Mi sijui kaenda wapi. Taarifa za mkopo ndo manipa nyie. Kama haujaelewa hapo, mke na mume wote lao moja. Kama vipi toe vitu vyetu alivyoweka zamana tuondoke.
Nishushe hapa hapa, nishushe, nishushe.
Mbona nipa buku?
Unataka nikupe shilingi ngapi?
Utakuja tena nitakukomesha. Haina shida brother, utakuja.
Hebu kwenda. Ushatangaza vita. Nani akukodi? Tena pakia hao hao, pikipiki yenyewe inatoa moshi kama na kifua kikuu. Nikikasirika sinakimbia kuliko kenyewe. Uniletee 2000 pikipiki gani kwanza? Pikipiki kwenye kilima unasikia na pumzi nataka kukata. Hiyo pikipiki au maremo tasaiko? Kuba beki.
Sogeza upara huku na mwangalia nani? Njoo tumalizane.
Kaniambia nisogeze nini? Wewe usipeleke mdomo wako uko wanakudai. Umeambiwa usogeze kipara, una paniki, una kipara. Yaani unafanya mambo ya ajabu hivi, unaona mimi nafsi yako. Usinipigie kelele kama unaona aibu funika macho. Tatizo lako nisikilizaje, ukishanyoosha pua kama sufuria la buffet hausikilizi la mtu. Acha ugomvi.
Yombo anaongea na nani?
Bwana wewe niache na sufuria langu la buffet. Kama mimi na sufuria la buffet wewe una nini?
Mume wako anaongea nani?
Mimi mwenyewe sijui, ndo kwanza namuona leo.
Habari zenu.
Zipi wataka kuzijua wakati kwa simu upatikani?
Simu yangu ilizima chaji.
Simu ilizima chaji miezi miwili.
Kwani nyie mmekuja mataka nini? Si mngenisubiri kwenye ofisi yenu?
Tumekuja kuchukua vitu.
Haya, kachukueni, mke wangu achie njia. Ingeni mkachukui.
Niwache wapite?
Waache.
I wonder.
Waache wafanye wanachokitaka.
Hebu pisha wewe. Ndio nipigia simu gari.
Moja, mbili, tatu.
I wonder.
Boom.
He, nini hiki? Gani unaelewa kweli kinachoendelea hapa? Mme wangu kuna nini kwani?
Tulia hivyo hivyo utaelewa baada ya sekunde 60.
Vitu ulivyoonyesha kipindi cha mkopo viko wapi?
Nilikodisha.
Nini wewe?
Anasemaje huyu?
Hamjasikia au? Yaani nife njaa na ofisi zenu zipo wazi.
Yaani mzee mpuuzi wewe ndio nini kutufanyia hivi? Yaani leo tunaukomesha, tusipoondoka na vitu tunaondoka na wewe pia. Hili ni kosa la jinai.
Eti kosa la jinai? Nimeua mtu au nimeua hela? Na ukome kuniita mzee. Alivyotoka Zinjastroba sikufuata mimi duniani. Tena unikome kama ulivyokoma kule uchafu wa pua yako utotoni. Mmekuja kudai kunifuatilia vitasa vya milango yangu. Yaani mmeruhusiwa baadaye muingie vizuri kistaarabu, mnanyongolesha tu vitasa kama mlivichangia kuifuata dukani. Siku nimekuja kuwakopa tena ile yenyewe ilikuwa 200,000 wiki nzima najaza fomu, ni fomu ya kifo. Siku hiyo mmejaa kingi mkajazana ujinga mkaja kukagua vitu nilivyo navyo. Mlifika mkakagua juu juu, TV mliwasha. Sasa nawafungukia. TV pale ilikuwa nimeiegesha, haikuwa na utumbo wala mapafu ya kutolea sauti. Friji mlifungua, ungefungua pale ulikuwa na uwezo wa kujificha. Kwanza imesahau kama ilikuwa friji. Yaani pale ilipoitoa alikuwa atunzia makopo ya juisi, bufa haina nati. Yaani pale nilikuwa nimeiegesha, mngeinyanyua mlikuwa matenganisha mawasiliano yote ya mapiano na bongo flava kusikika nje ya bufa. Bufa yangu ina kiburi, mkiwasha kama haitaki kulia inalilia ndani kama inanungunika mpaka ijisikie yenyewe. Kwa hiyo ninavyomiliki ni hivyo mlivyokutana navyo hapo reception. Coach lina kunguni wazazi 370 watoto wao 800. Nilipeleka wapi mkapige mada alichukue? Kitanda chaga zishafariki. Sisi wenyewe tunalala masikio asikiza maamuzi ya chaga muda wote, mpo uvunguni na godoro lenu. Godoro kali ipigwa pasi, godoro chapati. Mtachukua mlipeleke wapi? Wakati mnipa mkopo mliniambia nionyeshe sehemu ya biashara naofanyia biashara mimi.
Hapana, hatukuuliza.
Basi biashara yangu ni miguu yangu kuzulisha na vikazi vya kufokea mabosi wanipe kwa lazima. Nikifanya kazi nikisema anzishe biashara hawaniungishe eti na mdomo mdomo kusema ukweli. Wateja wenyewe hawajielewi. Yaani kiufupi sina anything. Cha thamani kilichopo ndani kwangu ni mke wangu ni moa laki kwa 600,000. Mchukueni mletee change.
Yombo unasemaje?
Usiingilie maongezi yangu, nimekutaki mwishoni tu. Usitake niseme yote, mwanamke unapenda kupumua tendoni kama unalipwa. Na vinanuka.
Basi. Jioni tuondoke.
John alishaondoka, bado wewe tu. Ndio unaondoka?
Ndio.
God have
Joni subiri.
Na we ndani huko. Kiambie mdomo tu kutafuta kazi ha? Na we mdomo tu kwa wala kuzimu ha? Nikome na wewe. Na we nikome hivyo hivyo nitaacha mwili. Basi yaishe utaniwi. Sasa unakimbia mwili nitaishije bila nafsi? Shenzi mbu mwenye mimba miezi miwili, popo mwenye kilibatumbo na yo miwani kama dokta wa mbwa. Peleka fuvu ndani huko. Nijibu nijitoe uhai. Yaishe.